Nasema mito jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, mito ya baraka. Ahadi za Mungu.
Walimu wa watoto wanafanya kazi kubwa sana, hasa katika kipindi ambacho utandawazi ni hatari sana kwa jamii ya leo. Watoto wanajifunza mengi. Namna gani watoto wetu tunaweza kuwasaidia ni pamoja na kuwapa watoto muda wa kujifunza mambo ya Mungu. Shangilia kwa makofi. Sasa hivi duniani kote iko hiyo hofu kwamba watoto wetu wanapitia changamoto kubwa ambayo bila msaada wa neno la Mungu hata watoto wetu watapotea. Tunapokuwa na walimu ambao wanaendelea kuwafundisha watoto wetu katika mambo ya Mungu kwa njia hiyo, tunaamini watakuwa salama. Karibu idara ya watoto. Baada ya watoto watatoa matoleo. Mungu awabariki sana.
Asante baba, unaweza kupiga makofi mengi kwa ajili ya baba yetu Askofu Mkuu. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana kanisa. Haleluya. Asante baba na mama na uongozi mzima wa kanisa pamoja na kanisa zima. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya neema yake. Ametupatia kibali tena sisi watoto tutakuwa mbele zenu siku ya leo kwa ajili ya kuonyesha yale ambayo tunajifunza darasani. Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto watakuja kutuonyesha vitu kadhaa. Tutakuwa na watoto ambao watatuambia maono yao au ndoto zao wanataka kuwa nani, lakini pia kuna watoto ambao watatufundisha kidogo walichojifunza darasani, na tukipata nafasi muda ukiruhusu tutaweza kutupatia na wimbo pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba sana watoto wanapokuja watie moyo wa kupiga makofi mengi na kuwashangilia watoto wetu. Haleluya. Amen. Karibuni. Makofi mengi kwa ajili yao. Tutaanza na mtoto mdogo kabisa, Alma, mtumishi wa Bwana.
Praise the Lord, Church. My name is Alma Mbwana and I have a message to share with you. Jesus died because of our sins. He died to set us free. Isaiah chapter 53 verse 5. The Bible says, by his stripes we are healed. Thanks for listening. God bless you.
Amen. Makofi kwa Alma. Alma alikuwa na ujumbe akituambia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini pia akatutajia Isaya 53 mstari wa 5 kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. God bless you Alma, that was wonderful.
Praise the Lord, Church. My name is Marisa and I'm here with a message from Proverbs chapter 16 verse 3. It says, "Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established." The Word of God teaches us that if we commit to God our plans, He will help us to reach our dreams. If you have a plan or a dream or a vision and expect it to be a reality someday, I encourage you to commit them to God, because to God all things are possible. As children, we have decided to commit to God our life, our plan, our vision and dreams, so that God makes them reality. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Miriam Isaac Rajabu. Ujumbe wangu unatoka kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3, nao unasema, mkabidhi Mungu kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Neno la Mungu linatufundisha kuwa tukimkabidhi Mungu mipango yetu, atatufanikisha kutimiza ndoto zetu. Kama una wazo lolote au ndoto yoyote na unatarajia siku moja itimie, mkabidhi Mungu mipango yako, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Hata sisi watoto tumeamua kumkabidhi Mungu mawazo yetu na mipango yetu ili ndoto zetu zije kutimia siku moja. Asanteni na Mungu.
Amen. Wapigie makofi watumishi wa Bwana. Hawa watoto walikuwa wanatuonyesha kwamba inatupasa kumkabidhi Bwana mipango yetu, lakini pia wao wenyewe wana ndoto zao na wana maono yao wanayotaka kuja kuwa.